Huyu Sifuna mnafanya naye nini? Angekuwa ako under arrest saa hii, saa hii tunaongelea hii. Sifuna na kikundi chake wanafaa wakuwe under arrest. Wamenunua magoons ili kutafuta sympathy. Mimi ndiye Heart of the Lion, nafahamika hivyo. Mimi ni mzaliwa Butula, Busia County. Mimi niko nyuma ya SG Catherine Omanyo. Huyo ndo najua ndo SG wa ODM. Mimi kama Heart of the Lion, mpaka saa hii ninashangaa sana, mbona huu Sifuna asikuwe under arrest? Maana huyu Sifuna mimi nilikuwa nimeexpect ile mkutano ya Kitengela, Sifuna saa hii angekuwa ameshawekwa pingu. Ndio hii bado mmemwacha, ndio hii ameenda tena mkutano ya nini ya Kakamega. Mimi ninauliza Mheshimiwa Murkomen, huyu Sifuna mnafanya naye nini? Angekuwa ako under arrest saa hii, saa hii tunaongelea hii. Mtu kama anaenda kununua matear gas, waanze kujipiga wenyewe, isemekane ni serikali na magoons, na kumbe hao ndo wamenunua magoons ili kutafuta sympathy. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, serikali sasa ni mkuwe macho. Sifuna na kikundi chake wanafaa wakuwe under arrest. Wanatoka tu Kakamega hivi tunasikia wako ndani. Sisi hatutaki mambo ati mtu atembea hapa akiharibu amani kwa Kenya, hatutaki. Kwa hivyo mimi nataka niseme, Mheshimiwa Rais Ruto, wewe tunakujua, we ni mwanaume kwa wanaume, na mimi nataka Mheshimiwa Sifuna sahii yeye si SG kwa ODM, yeye is just a member wa ODM. Hata sijui ni kama alitoka ODM juu hata tukiangalia shati imeandikwa mimi ndio Sifuna, of which alishatoka ndani ya ODM. Huyu ni mwenye amevaa ngozi ya kondoo lakini ndani ni umbwa mwitu. Kwa hivyo mimi nasema hivi, Mheshimiwa Sifuna achukuliwe hatua haraka sana iwezekanavyo, maana mtu sisi wa Kenya tunataka ile amani. Baba Raila Amolo Odinga wakati alipoaga, Mungu alaze roho yake mahali pema peponi, alituacha ndani ya broad-based government, na hawa Sifuna, huyu Sifuna ndo wale ambao walisign na leo hii Sifuna baada ya baba kukufa, Sifuna amebadilika, amebadilika ngozi kama fisi, amebadilisha ngozi kama fisi. Leo hii yeye ndo anakuja kusema sijui nini, yeye ndo ameanza kugonganisha watu. Mimi nataka niseme hivi, na hii kitu sitadanganya na sitaogopa kuisema. Mtu mwenye anaenda kufaidika si mtu mwingine, ni mtu wa mlima, jamii ya mlima. Maana Uhuru Kenyatta yeye ndo anafadhili, ndo anawafadhili, anafadhili kikundi.
Unamaanisha Sifuna anakuwa funded na Mount Kenya?
Yeah, Sifuna co-founded na Mount Kenya, ma tycoons wamekuja pamoja kwa sababu watu wa mlima wameona wakitumia Gachagua hawataweza ingia kwa serikali. Wameona wakaenda wakadanganya Matiang'i akaacha kazi, ati yeye ndo anaweza mtumia, wameona haitawezekana. Matiang'i hana watu na Matiang'i hana sauti. Unaona? Wameangalia Kalonzo wakaona huyu naye ni yule, huyu naye ni yule muoga wa mwisho. Sasa wameona sasa mahali tu mtu wenye wanaweza tumia ni Sifuna. That's why unakuja, that's why unaona Uhuru Kenyatta, kwani hizi matrela Sifuna ashainunua matrela. Hizi matrela tunaona nazo Sifuna. Hizi magari tunaona nazo Sifuna. Hata hizi mashati. Sifuna ni mgumu kwa pesa. Haizi toa pesa tengeneze si shati. Hizi t-shirt zinaprintiwa Mount Kenya.
Inaprintiwa Mount Kenya. Uhuru Kenyatta.
Uhuru Kenyatta na huyu agent wake anajiita Gen Z Badi. Huyu mwenye alicheka saa ile Raila Amolo Odinga amekufa.
Kwa hivyo unamaanisha kwa hii movement ya Sifuna na Babu Owino kuna mkono wa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta.
Kuna mkono hapo ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ya pesa.
Pesa.
Uhuru amemwaga mabilioni. Sifuna wanakutana na Uhuru usiku, wanakuwa na vikao usiku. Hii group ya Sifuna kina Babu Owino, Orengo huyu mwenye aliingia kwa siasa since 1974. Yaani ako tu pale hivyo mzee hata hana akili. Badala ya aenda pumzike tena ameanza kuchocha vijana. Ile uovu alifanya ndio anataka aingize wengine.
So Sifuna akiwa arrested kila kitu itakuwa sawa.
Sifuna akiwa arrested Kenya itatulia. Juu hata Gachagua tulishazima. Gachagua tulishazima, unamsikianga hata Gachagua mahali. Sasa mtu mwenye tunaona tu saa hii akishakuwa arrested, Sifuna hautaona tena hii upuzi upuzi inaendelea. Unaona? Na hii ni wave tu. Sifuna kuna mali anaenda. Maana hizi vitu tumeziona. Raila amesimama urais mara ngapi? Mara 5. Raila kama ni Uhuru Park angejaza. Hapa Jacaranda angejaza, hata unashindwa mahali pa kupitia. Kasarani angejaza, Mombasa angejaza, Kakamega angejaza, lakini hiyo yote Raila alienda kwa mchanga kama hajakuwa rais.
Na nyinyi kama watu wa Tuta mlikuwa mmesema Sifuna hataingia Kakamega, kuna venye mmemobilize itakuwa sawa, Sifuna hata penetrate. Alafu Sifuna ameingia kwa amestorm, watu walikuwa wamejaa ndugu yangu.
Wacha nikwambie, unajua nini
Ama ile crowd ama Sifuna alimobilize na pesa watu
bwana, ujiona zile mabasi zimetoka mlimani, ujiona mabasi zimetoka Mount Kenya, walikuwa wanamwaga huko mabasi kwani wenye wamesimamia hizi basi zinaenda Western wakina nani?
Mount Kenya. Walikuwa ni Wakikuyu walikuwa.
Si ni watu wa mlima? Sasa watu wa mlima wameenda
Kwa hivyo hakuna Mluhya alienda kwa mkutano Kakamega.
pale, umeona Mluya pale, zile masura umeona pale, wewe ushaiona? Nimeona wengine wanakula mauka mpaka sijui mdomo inakaa aje, eh? Wengine sijui wamekatwa huko, watu wanashindwa hired au ni magoons, unaona?
Ilikuwa hired crowd.
So sasa ile kitu iko hapo hivyo, hakuna mtu wa Kakamega pale, hakuna. Wale ni watu wametolewa Kiambu, Murang'a, sijui wapi, Githurai, wapi, every corner. Na unajua Mkikuyu anakuanga kila mahali. Hata wengine unajua Kikuyu mpaka Kisumu. Hata kuna wengine wametolewa pale Kisumu wameletwa hapa. So kwa hivyo wacha nikuambie, hii movement unaona hii ni ya Uhuru Kenyatta. Maana Uhuru Kenyatta ameshajua alitumia Raila kama project, haikusucceed. Sasa ameona ndo sasa aende akae chini asarende siasa. Ameona atumie Sifuna ili akuwa ametimiza malengo yake, maana Wakikuyu wanamshutumu, unaona. So mimi ile kitu nataka nikwambie Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, tunaona bado hujatosheka ile kitu Rigathi Gachagua alikufanyia, haujatosheka. Sasa hii mimi nataka niseme Mheshimiwa Rais Ruto, unafaa withdraw security yote ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, maana yeye hawezi kuwa na benefit na security ya serikali na yeye ndo anapiga serikali. Ni ngumu sana, ajipiganie mwenyewe sasa. Maana Uhuru Kenyatta tumesikia hivi majuzi hivi karibuni anaitisha mkutano ya majenzi. Is the same same Uhuru Kenyatta alikujaga akaambia majenzi mjipiganie. Saa ile Ruto ameshampatia ma CS kina Kambogo. Uhuru Kenyatta yeye ni kinyonga. Akitaka kitu anakuja anajifanya kwa upole, lakini akishaipata anakugeuka. Yeye ni kinyonga Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, watu wa Western, watu wa Nyanza, mtu mwenye mnafaitia arudi kwa mamlaka ni mtu wa mlima. Hakuna mahali mta benefit. Hii saa hii nyinyi mnapenda uongo na mtaambiwa uongo, mtakuja kulia kama vile Uhuru alikuwa anasaidia Wakikuyu wakamdharau hiyo wakati, wakakosa kumsikia. Leo hii ndo wanalia, wanaumia kwa hii serikali. Hata nyinyi saa hii tunawaambia mnasikiza kina Sifuna. Hawa Sifuna ni bridge ya mtu kupita kuingia kwa serikali. Let me tell you the truth. Sifuna, kina Orengo, hawa ni watu wameshapatiwa mabilioni. Hawa ni interest zao. Hakuna interest ya Mkenya wanafaitia hapo. Hakuna interest yangu na yako. Hii ni ya Sifuna, amejaza mabilioni zenye alipewa. Orengo, kina Babu Owino. Hii ni grupu ambayo inatumika kurudisha mtu serikalini. Maana mtu wa mlima yeye hajawahi amini ako opposition. Sisi since 1964 tumekuwa opposition. Mtu wa mlima amekuwa tu opposition hata hajamaliza miaka 2 anapiga nduru. So kwa hivyo mimi nawaambia mkuwe very careful, mchunge sana, mchunge sana. Sisi tunajua party leader wa ukweli ni Oburu Odinga. SG wa ukweli ni Catherine Omanyo. Sisi tunajua hii group ya Oburu Odinga hii ndo group iko na hekima, ndo group inaweza inatupeleka Canaan kupitia Singapore. Kwa hivyo sisi tunasema hivi, Baba Raila Amolo Odinga alituacha ndani ya broad base chini ya Mheshimiwa Rais Ruto. Tusijichanganye, tukuje tulie baadaye kama vile watu wa mlima wanalia. Thank you.